Mapambano makali yanaendelea katika mji wa Sud Kivu, fasi nyingi Point Zero, territoire ya Walikale pia nafasi zinginepo. Watu ambao wamefariki Sange wamefikia watu tano na wengine wanajulikana baadaye. Inasemeka kama rais wa zamani Faure Gnassingbé alipokewa jana na mbalozi na kiongozi wa mambo ya nje ya Rwanda ambaye anaitwa Olivier Nduhungirehe ama ministre affaires étrangères. Ndio mambo ambayo tunatafuta tuzungumze pamoja na wewe. Kama ndio mara yako ya kwanza kutufata, nitakuomba upartage hii video kama uko unatufuata ku TikTok, tia yo mafavori yako utusaidie. Unajua ku TikTok lenge yetu tulisema wiki tunapaswa fikisha 10,000 abonnés na semaine prochaine tunaanzilia tunaenda kwa objectif ya 50,000. Ku Facebook, YouTube tulisema tunapaswa eneza 10,000, hatuyafikia, tukingali chini sana. Na tufate pia ku Facebook yetu. Kwa leo tutakuomba ujiconnecte na sie ku désormais tunakuwa na WhatsApp ya AK Swahili. Piga pause, scanner hii QR code. Hii QR code ukiskane inakubeba directement ku groupe WhatsApp. Kama unapenda kuintegre groupe WhatsApp ya AK Swahili, QR code yake ndio hii, nitawatilia pia hayo. Unaweza scanner QR code. Wanirudilie nitie kwa QR code hiyo ile. Unaweza scanner, piga pause, scanner QR code. Okay. Nitaitia pia pale QR code ili muweze kufata. Jambo jambo tena sana. Sehemu ya Minjenje huko Walikale, bomu za FARDC pamoja na watu ambaye wana mkusanyiko yao, ni kusema FARDC, wazalendo na wenginepo, wanapambana, wanashambulia sehemu zozote ambaye AFC iko na maposition. Me mpaka sasa kingali mabombardement, hatuyaweza kuwa na uhakikisho wa kusema kama kuna nafasi ambayo wamekamata. Kama gisi mnajua, mpleni ya Ruzizi vita inaendelea na inaonekana kama FARDC imekamata hatua ya kukuya kurécupérer ma territoire yote. Mimi nafikiria FARDC kuna tafuta irécupérer fasi nyingi mbele ya wao kukutanana Doha katika mazungumzo. Tumezungumzia pia ngambo ya sehemu ya Point Zero ambaye kwa leo imesemeka kama iko mikono ya FARDC, lakini tutaendelea tukifuatilia na tukizungumza mambo ingine kuyasikilia. Watu ambao walikufa Sange, namba yao ya mwisho haijulikana, japo wanasema ni watu tano. Inasemeka kama yote ile bomu kama kisi nielezea ilitokea ngambo ya sehemu ya gouvernement, na tuna espérer ilitokea ngambo ya sehemu ya Burundi, tuna espérer kama enquête moya gouvernementale. Lakini kitu iko nanishangaza chaque fois gouvernement ya Congo ikiua raia, hakuna kuwa enquête. Tokea batu balisema batu balikufa Bukama, mpaka leo batu baliuawa Bukama, hakuna enquête, hakuna mtu alifungiwa wala nini. Bo bale banaua batu Uvira haisemeke kitu, lakini utasikia kesho banafunga, oh, ni Mswahili mwanjo aliua, banafunga general fulani, banafunga general fulani. Sasa swali yangu, bale batu benye biko nakufa, bale batu benye banakufa balipigwa bombo, bale ni bakongomani habiko bakongomani? Juu nasikia kila siku biko na huo bandugu yetu, biko na bandugu yetu. Sasa hatujue banani njo bandugu yetu na banani habiko bandugu yetu. Aba nabo ni bandugu yetu wala ni bandugu ya batu bengine? Ni bakongomani wala haiko bakongomani? Basi bandugu bapenzi, mnaweza mnywe peke, mnaweza fafanua, mnaweza sema na mnaweza jua na kuona na kuelewa gisi kila kitu iko naendeka. Jana Union, umoja wa nchi za Afrika ama Union Africaine ilikamata kuko delegation moya, panel moya, ni kusema gisi balikuwa mbele banaenda kuona Felix en ordre dispersé. Kulikuwa Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anahusika na mambo ya magroupe armé, Faure Gnassingbé alikuwa anahusika na mambo ya discussion politique, na bengine balikuwa na ma discussion sociale et tout ça. Usisahabu pia kama na Olusegun Obasanjo ndio alikuwa anabeba batu juu ya dialogue. Sasa Union Africaine ilisema bale batu bote pale ya huyu kwenda huku, huyu kwenda huku, bafanye bote kuwa kundi moya.
Comme ça bakuwe na agenda wala programme moya, bote baende baonane na raisi, baonane na batu ya huku na huku, mazungumzo pour que ipitikane mzuri. Ndio kulingana na hiyo plateforme, ile kundi mwenye anaishimamia ni Faure Gnassingbé wa Togo, ndio aliruhusiwa bala walifanya calendrier kusema que hii mwezi wa kwanza leo, jana balikuwa Kigali kuonana na Paul Kagame, na pia après Kagame bataenda kuonana Burundi, na inasikilikana kama batapia onana na president wa Uganda. Baadaye ya pale bataenda kuonana na Felix. Mais ukifata ile tournure gisi kuna zunguruka, bana revenir mu formule yenye CENCO ilikuwa nayo, puisque sa CENCO ilianza activité zake, yani ma confession religieuse, sa balianza bapadiri sawa vile na ba protestant na église protestante, balikamataka même démarche ya kuona nazunguruka. Balitoka kwa Felix, bakaenda kuona Kagame, bakaenda ona Museveni, bakaona Ruto. Oserta bakuonaka njo président wa chose wa Burundi. Na mnakumbuka ile makati walionaka pia Kabila. Uangalie Kabila mwenye haiko naonekana na watu azumu iko yake kwenye iko anaweza kuwa na ikala, lakini alipatiaka bapadiri ile heshima ya kuweza kuwaona. Sasa mi naona tena tuko narudilia mwa ile formule yenye bapadiri baliletaka, yenye batu walikuwa walikatala, yenye batu walikuwa walipiga, njo biko narudilia ndani. Alors inasemeka kama balibapokea, alipokelewa, balipokelewa, délégation yenyewe ilipokelewa mzuri Rwanda, akazungumza na ministre affaires étrangères. Atujue kama balizungumza na Kagame, lakini balizungumza na ministre affaires étrangères. Akitoka pale batenda zungumza pia na ministre affaires étrangères wa Burundi, mais au finish batakia njo kuonana na Felix pour la conclusion, puisque inabidi wanakusanyika na banaweza kuikala kuzungumza na kusema kitu moja. Biko nalenga nini? Banalenga à la fois batu barudie tena Doha bazungumze, banalenga pia dialogue entre Congolais, intercongolais. Kwenye shida na tatizo niko naona ni nini? Kinshasa iko na picha yake ya kitu inaitwa dialogue. Opposition iko na kitu yake na iko na picha ya kitu inaita dialogue. Groupe armé, yani ba AFC, nabo biko na image yabo ya kitu inaitwa dialogue. Mais mpaka pale habayaweza kusymbioser wala kusynchroniser, habayaweza kuichanga ile picha zote tatu pour que itoshe picha moya. Kinshasa inasema itadialogue na nani? Juu bote biko bako, bote habiko tena, balisha jidisqualifier selon Kinshasa, balisha jidisqualifier bo peke kulingana na mkataba wa sheria ya Kongo. Kabila banasema iko condamné. Moise Katumbi iye peke alijitoshaka, hakuna mwalimu kimbiza, jua ni anarudie. Ba Fayulu biko pale, M23 hawezi sumulia nabo, biko na mabunduki. Ndio picha ile. Na Felix anasema hata kama bataitika bote bakie tusumulie hapa Kinshasa. M23 inasema hatuwezi sumulia Kinshasa na hatuwezi sumulia nabo Kinshasa, na M23 inasema aye tutasumulia na mtu mwenye shaka tucondamner kuwa bafu. Yeye anaweza sumulia na mufu, bafufule kwanza bafu, kisha ndio tayari ya kuzungumza. Ni kusema nini? C'est-à-dire baannuler ile macondamnation yenye balishafanya contre bale batu yote. Opposition politique ngambo ya Sauvons la RDC inasema mbele ya kuzungumuza baende kwanza bamalize mambo ya dialogue, mambo ya négociation ya Doha, kisha njo tutakuya juu hata tunaenda ku dialogue kama bale batu ya Doha bayamaliza byabo. Sasa bo tutabacha nje, batakia kuya nyuma wala namna gani? Ukifata hii michezo yote kisi unaona haonekani michezo ya kukamata ya kupoteziana wakati. Felix analomba, anatia condition nyanayo ba AFC abataitika. AFC inatia condition nyanayo Felix hataitika. Opposition non armée inatia condition yenye Felix hataitika. Se ni kusema hivi, huyu analeta vyenye huyu hataitika, huyu analeta vyenye huyu hataitika, huyu analeta vyenye huyu hataitika. Kumwisho hakuna mwatasikia mwingine. Ni kusema hatutaikala pamoja na hakutakuwa ile mazungumzo. Mimi sijui kama Mungu anasikia wala kama inabidi tena tusaidiane kidogo juu usikie. Ukielewa mzuri hapa, kama hakuna Felix ana besoin yayo ile yote, si wote tunajua. Kitu gani itafanyika sasa?
Politiquement batu tu banapasha kutanana, banapasha tafuta ma mécanisme, mais kuko mtu mwenye iko na intérêt batu baelewana. Angola iko na intérêt batu baelewana, na Union Africaine iko na intérêt batu baelewana. Mais benye problème bo peke bakingali na bululana. AFC inachongea gouvernement. Juu ya nini Angola iko na intérêt batu baelewana? Juu vita ikiendelea, kugisi FARDC iko naonekana haina nguvu ya kurésister, batu iko nampiganisha. Na kama haina nguvu ya kurésister, batu iko nampiganisha, vita itaingia Katanga. Sa vita itaingia Katanga, mwenye atapoteza wa kwanza ni Lourenço, juu Lourenço iko na coopération zake ya bitu mingi ya maminerais kutoka Katanga juu ya corridor yake ya Lobito. Anapenda kimya na amani na salama ikuwe juu business yake iendelee. Union Africaine, mnakumbuka kama Union Africaine ilikuwa na tombokea, ilikuwa ilisema Kagame wewe ndio ulikamata maproblème yetu ya Afrika ukaibeba nje. Kagame akasema haiko mie. Mwenye alikamata problème zenu ni Felix, mwenye alikamata problème ni Felix. Nilikuwa kwa nyumba, mimi nashtuka bananiita Qatar. Kwenda Qatar mimi namkutana kule. Mimi narudia tena kunyumba nashtuka bananiita Washington. Mwana nibeba Washington ni yeye. Sasa kosa haiko yangu. Njo Union Africaine sasa okay. Banarudisha sa problème mu Union Africaine. Sasa Union Africaine iko na lazima itrouver solution. Mais Felix haiko amesiri, hapendi na Union Africaine juu selon yeye Union Africaine iko nasema batu ya AFC bar M23 inasemea Kabila na yeye hapendi vile. Njo bado iko nakimbia Europe na États-Unis. Europe iko nakutana na batu bamwa benye habafurahiake, habapendaki Kabila juu Kabila iko anapenda inchi. Na batu ya Europe ile bitu ya mtu kupenda inchi ah. États-Unis yo iko kif kif. États-Unis ishapata vya ilikuwa navyo lazima. Ilikuwa na lazima ya kupata mtu mwenye na akili sa Felix anaweza faire signer, anaweza signer le contrat. Haijali benye kama mtapigana yeye ni kutafuta tu mniheshimie kadogo, mniheshimie kadogo. Na kama mtapigana ngumi ni mwe, kama mtaachana ni mwe. Sijui kama mnaelewa vile niko naelezea. Sasa hii mvurugo yote yenye inapitikana hapa itapata jibu namna gani? Union Africaine kwa lazima baiheshimie na iheshimishe institution yayo, na zaidi kusema kama kuma problème yote ya Afrika banaweza pata solution bo peke kwa Afrika. Europe iko na lazima ingi irudie mudili ya bitu biko nafanyikana juu vitu mingi binaiswata. Felix iko na lazima Europe imsaidie aendelee kugagner temps na États-Unis. Kama bateza kataza hata deuxième, troisième, quatrième a changer constitution mtu moya vile. Sasa biko na kuya banajiretrouver na maagenda ya kila mtu yake sauf agenda ya peuple. Union Africaine inapenda baheshimie Afrika. M23 inapenda Felix aheshimie mapatano na basikilizane juu nchi iongozwe mzuri. Felix anapenda ye pouvoir, ye haiko mubia nchi, iko mbubezo yake ya pouvoir. Sasa inakutaniwa mawazo tatu enye mpaka saa hii bayaweza kuichanga fasi moja juu tutoshe kitu kimoja. Je, unawazia kwa hivi nakuexplique aba batu unawazia kweli tutapata amani leo wala unawazia kama bitu bitaongoka na bitasikilikana? Bale banye balitupa bombe musoko ya Sange juu ya nini mpaka saa ya babafatilie? Na kuachia clavier. Jambo jambo sana. Usisahau kufanya demande yako ou rejoindre ku groupe ya WhatsApp ya Eke Swahili. Jambo jambo sana.